Chanzo cha maarifa. Kumbuka nimekueleza hivi, maarifa ni siri ya Mungu, maarifa ni akili za Mungu, maujuzi ya Mungu. Nimekutana na kilema hapa, nataka kilema atembee, nafanyaje? Kumcha Bwana kutamfanya Mungu anipe siri yake. Na uzuri wa Mungu siri yake sio moja. Leo hii naweza kukwambia gusa kwenye magoti, ukagusa magoti akainuka. Kesho nakwambia achana naye, wewe mwambie tu inuka, anainuka na anainuka. Kwa hiyo huwezi kusema hivi, mimi nimkariri Bwana. No, leo hii atakwambia hivi, yule ni maskini, yeye mpe 50,000 atainuka. Mwingine ukimpa hata milioni 1 bado anakuwa maskini. Kwa nini? Kanuni ya Mungu ni siri, ni password. Haleluya. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Jambo la kwanza, maarifa hayaji kwa kuwekewa mikono, bali yanatafutwa. Ukipata mtu ambaye ana maarifa ya kimungu, ana hekima za Mungu, anamsema Mungu, anamfundisha Mungu, kaa chini yake. Jambo la pili, tafuta siri ya Mungu. Siri ya Mungu unaipataje? Kumcha Bwana ni chanzo cha hiyo siri ya Mungu, ni chanzo cha maarifa. Unamcha Bwana. Jambo la tatu ambapo pia ni muhimu sana. Jambo la tatu, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote. Upendo. Upendo una nguvu kuliko chochote. Ukimpenda Mungu wako hautafanya dhambi yoyote makusudi. Ukimpenda Mungu wako hautakubali kumkosea mara kwa mara. Ukimpenda Mungu wako hautakubali kupita kwenye mapito ukamwacha. Ukimpenda Mungu wako utahakikisha kwenye kila aina ya mazingira uliyokuwepo unakuwa pamoja na yeye. Ukimpenda Mungu wako hautakubali kumtenda dhambi. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kutembea na Mungu kwenye viwango vya hivi vikubwa namna hii, huyo mtu anatakiwa tu aongeze jambo moja: ampende Bwana kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote. Kwa kufanya hivyo, Bwana ataanza kutembea na yeye. Ukimpenda Mungu hautalazimishwa kuacha dhambi.